Tuko na kichwa cha ujumbe ambao ni topic kwa Kizungu, Kiswahili ni kichwa cha ujumbe ni prosperity, ambayo ni mafanikio kwa Kiswahili, na tuko na subtopic ambayo inasema kwamba he came to show us how to live as a son of God. Nitarudia, he came to show us how to live as a son of God, because salvation is individually. So ukae kama mtoto wa Mungu, sio tukae kama watoto wa Mungu. No, sio tukae kama watoto wa Mungu, hapana, tukae kama mtoto wa Mungu. Amen. Because salvation is personal, something of the heart. So he came to show us how to live as a son of God. How was Jesus then, if he came to show us how to live like a son of God? Jesus was 100% a man. Jesus was 100% a man and God, 100% God, but lived on the earth as a man. Yesu alikuwa ni 100% mwanadamu na alikuwa 100% Mungu na aliishi hapa duniani. Tukiangalia kitabu cha Waebrania, Waebrania mlango wa 4 fungu la 14 inasema hivi mpaka 15. Inasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana. Nataka kurudia hiyo, tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Amen. Kwa hivyo tuseme pia tunajaribiwa tutatenda dhambi. Alijaribiwa tu sawa kama na sisi, akiwa yuko na 100% ya mwanadamu, alijaribiwa sawasawa na sisi, akiwa na 100% sisi, lakini hakutenda dhambi. Amen. Hapo kuna tofauti mkubwa unaonekana kati yetu na Yesu, kwa sababu sisi tuna 100% kama yeye, ule ubinadamu, lakini unakuta tumetenda dhambi. Maandiko yanasema dhambi isitawale mioyoni mwenu, katika miili inayopatikana na mauti, dhambi isitawale. Lakini dhambi inatawala ndani ya wanadamu. Kwa nini dhambi inatawala? Inatawala kwa sababu tumekubali itawale, lakini tukiifisha mioyo yetu kwa kutenda mema, basi tutaishi katika Roho na kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa 100% mwanadamu na alikuwa 100% Mungu na aliishi katika ulimwengu. Kwa hivyo kitu ambacho nataka tuzingatie sana hapo, maandiko yanasema katika hilo fungu la 14, tuyashike sana maungamo yetu. Maungamo yetu tuyashike sana. First part of this verse say 100% man, last part says 100% God. Nataka tuangalie maandiko vizuri, lakini baada ya muda kutoka saa hii. You are made in the image of God. You are made in the image of God. And if Jesus was 100% man, 100% God, and you are made in the image of God, then you are Jesus 100%. But we fail where we sin. This is spiritual. Spiritual. Yesu alikuwa na 100% mwanadamu na alikuwa na 100% Mungu. Na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tuko ndani ya Kristo. Kwa hivyo tuna 100% ya Mungu na 100% ya binadamu katika ulimwengu huu wa sasa. Amen. So kama ni hivyo, tuangalie You are made in the image of God. If you believe that he wants you to be poor, then you are saying you are a reflection of a poor God. Kama unasema kwamba Mungu alikuumba uwe maskini, kama unasema kwamba Mungu, unajua kuna mambo mengine huwa nakatana nayo mimi. Kuna mambo mimi ukatana nayo kwamba aliyekunyima wewe ndiye aliyenipa mimi, ama aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Mungu hajanyima mtu utajiri. Mungu hajawahi nyima mtu utajiri. Na kama kwenu mnaishi hali ya umaskini, ni mapenzi yenu, si mapenzi ya Mungu. God has given us everything, every provision to be rich men, rich people. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa kila kitu ambacho kitatuwezesha sisi kuwa matajiri na sio maisha ya kubambanya. Uamuzi ni wako wa kubaki maskini, uamuzi ni wako wa kubaki tajiri. Amen. So kama wewe unaona kwamba uliumbwa ni maskini, una reflect maisha ya Mungu ambaye ni maskini. If you believe God is rich, then you as his child should be rich too. Kama unaamini ya kwamba uliumbwa na Mungu ambaye ni tajiri ama ulitengenezwa na Mungu ambaye ni tajiri, basi nataka uelewe neno hili kwamba wewe unayeamini kwamba uliumbwa na Mungu tajiri ama ulitengenezwa na Mungu ambaye ni tajiri, basi wewe ni tajiri pia. Amen. Naona gari ambayo ni nzuri kama hizi gari kwa mfano zaendeshwa ni mapolisi ama askari wa serikali, na hizo gari unaziona ziko sawa kama Land Cruiser, eh? Ukiona mtu amesimama karibu nayo, hata ile bodi ya kigonga gonga, unasikia nakwambia, unaona Mwingereza huyu, Mwingereza huyu anasema hii ni gari ya Mwingereza. Ah, anagonga anasema nini? Mwingereza huyu, kwa sababu ile gari imetengenezwa na Mwingereza. Anaona nani kwa hiyo gari? Mwingereza. Akiangalia gari anaona tu Mwingereza. Why? Ni reflection ya yule ambaye aliitengeneza. I think we should understand this is a reflection ya yule ambaye alitengeneza. Kwa hivyo kama unaamini ya kwamba uliumbwa na Mungu ambaye ni tajiri, basi wewe ni tajiri pia. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kuuliza swali. Hili swali naomba kila mmoja asikilize. Ama si swali, maswali na maswali mengi kadhaa hapa. Were Jesus and his disciple poor? Yesu na wanafunzi wake. Ama je, Yesu na wanafunzi wake walikuwa maskini? We will find out kama walikuwa ni maskini. Yesu na wanafunzi wake. Swali la pili, was Paul a poor man? Was Paul a poor? Let us find out. Are there some promises in the word of God about prosperity? Yes, they are. Ziko. Kuna ahadi za kuwa mtu tajiri. Kuna ahadi za mtu awe tajiri katika maandiko, ndio zipo. Ya kwanza kama nini? Deuteronomy inasemaje? Mungu ndiye anatupa uwezo wa kuwa matajiri. Amen. Deuteronomy pia inasema ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya yote anayokuagiza, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Lakini hapo ukienda mbele verse 8 verse 7 hapo pale anaposema kwamba watakutokea kwa njia moja, wataenda mbele zao kwa njia saba. Kuna mahali anasema kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye aliumbwa akiwa maskini. Hakuna mtu ambaye aliumbwa akiwa maskini. Umaskini ni mapenzi yako. Umaskini ni kutaka kwako. Umaskini ni kutaka kwa wazazi wako. Mungu hakuumba mkuwa maskini.
This is not a message to make you condemned if you are poor. Nataka kueleza kwamba huu si ujumbe wa kukufanya wewe uhukumike kama kweli wewe ni maskini ama kwenu nyinyi ni maskini. Huu si ujumbe wa kuwafanya mhukumike, hapana. Nataka nikushauri kwamba huu ni ujumbe wa kuwafanya kuwa mwe na nguvu kuanzia saa hii na muamini kwamba mliumbwa na Mungu tajiri na nyinyi pia ni nani? Ni matajiri. Amen. Amen. We may all be at different levels on the ladder from prosperity to prosperity. Tunaweza kuwa na daraja tofauti tofauti kutoka utajiri wa aina hii hadi utajiri wa aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, mtu ambaye ako na petrol station mbili ama moja, huyo mtu ni maskini? Mtu aliye na petrol station ni maskini? Mtu aliye na basi ni maskini? Ni tajiri? Tajiri. Je, mtu aliye na basi 10 ama 20 ama 100 ni tajiri ama si tajiri? Na huyo aliye na petrol station moja nani? Ni tajiri. Je, utajiri unafanana? Hapana, haufanani. Nataka hiyo tuelewane. Amen. Amen. Je, aliye na tuktuk 10 ni tajiri ama si tajiri? Thank you. Pigia Yesu makofi. Je, aliye na ndege tano ama ndege moja na huyo ana tuktuk 10, huyo ana tuktuk 10 na huyo ako na ndege moja, hata kama hana airport anaipaki hapo na analipia kila siku parking, na ikiruka pia analipa mpaka kwa neema pesa. Bwana asifiwe. Wale ni matajiri wote, si ndio? Aliye na tuktuk 10 ama aliye na tuktuk 100 na huyo ako na ndege moja, wote ni matajiri. Lakini nani tajiri zaidi? Mwenye ndege moja. Na huyo ako na tuktuk 100. So tunaweza kuwa matajiri lakini levels tofauti tofauti tofauti. Amen. So we should first hold our confession. Maandiko yamesemaje katika kitabu cha Waebrania? Waebrania mlango wa 4. Waebrania mlango wa 4 fungu la 14. Nasemaje?
Nasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Ehe. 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 Tosha. Na tuyashike sana maungamo yetu. Na tuyashike sana maungamo yetu. Mbona ni mtoto wa tajiri? Ungamanga namna hiyo. I'm a child of God. I am a rich man. I am a blessed man. I'm a child of a blessed family. I'm a child of a rich God. Maungamo yashike sana na uconfess. Amen. Lakini uconfess wewe ni maskini, utakuwa maskini. Na je, wewe ni maskini uendelee uconfess kwamba wewe ni maskini, ndio utazidi kuwa maskini.
Utapita huko kwanza.
Eh?
Utapita wa kwanza maskini.
Utapita ule maskini wa kwanza, utakuwa maskini zaidi. Bwana asifiwe. We may all be at different levels on the ladder from prosperity to prosperity. Amen. But there is something you need to know, and there is something you need to do. Kuna mambo unahitaji kuyajua, kuna mambo unahitaji kuyafanya. Kama ni hivyo, kuna utajiri, na kuna umaskini, lakini Mungu wetu ni tajiri. Na tukiconfess kwamba sisi Mungu wetu ni maskini, tuna reflect ya kwamba sisi ni maskini na aliyetuumba pia ni maskini, ni maskini. So usiwahi confess kwamba wewe ni maskini, hata kama ni kitu ambacho ulikuwa huna. Nataka nikwambie vile utajibu. Na umeambiwa ununue na una uwezo, sema kwa saa hii bajeti yangu hairuhusu. Very simple. So ambie mimi sina pesa, mimi ni maskini, sinajua sina kitu, sinajua sisi kwa no. Hiyo hukuulizwa, sema tu saa hii bajeti yangu haifanye nini? Hainiruhusu. It's very simple. Confession inafanya mambo yanakuwa. Amen.
Amina.
Tuangalie kitabu cha Genesis chapter 1 verse 27.
Mwanzo 1 mlango wa 27.
27.
Nasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu
Kwa mfano wa Mungu?
aliye
Hapana.
kwa mfano wa Mungu
Ehe.
alimuumba,
Kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba. Alimuumba nani? Mwanadamu na mwanamke.
mwanamume na mwanamke.
Tosha. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke. Nataka tuende taratibu. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake alimuumba mwanamume, kisha akaumba nani? Mwanamke. Amen. Then nataka tuangalie verse 28. Endelea.
Lakini tunasema Mungu akawabariki,
Aha. Mungu alipowaumba alifanya nini?
akawabariki,
Thank you. Mungu alipoumba alifanya nini?
aliwabariki.
Je, wewe ni mbarikiwa? Ndio, kwa sababu umetoka kwa nani? Kwa Adam. Mungu akawabariki. Alipoumba akawabariki. Endelea.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Mungu akawaambia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
mkaijaze nchi
mkaijaze nchi
na kuitiisha, mkatawale samaki
na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
wa baharini na ndege wa angani.
Sisi ndio tunawatawala. Tukiwaambia wasipite huku, wasipite. Tukiwaambia wapite huku, wapite. Tukiwaambia wakae hapo, wakae. Sasa tumewekea mpaka National Park, wanakaa hapo, tunawa control. Japo kuna uadui, unajua uadui ulitoka baadaye. Endelea.
Naendelea, nasema na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Aha. Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
29 nasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Aha. Mungu akasema, tazama, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu. Ehe.
ulio juu ya uso wa nchi yote,
Ulio juu ya uso wa nchi yote, si baadhi ya nchi. Endelea.
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
Na kila mti Na kila mti ambao matunda yake yana nini?
yana mbegu,
Yana mbegu. Aha.
Vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Itakuwa ndio chakula chenu. Endelea.
Tatu nasema na chakula cha kila mnyama wa nchi
Ehe. Na chakula cha kila mnyama wa nchi
na cha kila ndege wa angani
na cha kila ndege wa angani
na cha kila kitu kitambaacho juu ya
cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai,
chenye uhai, majani yote ya miche
majani yote ya miche
ndiyo chakula chenu.
ndiyo chakula chenu. Endelea.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Tatu nasema Mungu akaona kila kitu
Ehe.
Alichokifanya.
Alichokifanya. Na tazama, chema sana.
Na tazama, Ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Siku ya ngapi?
Siku ya sita.
Endelea. Aha.
Mlango wa pili.
Aha. Mlango wa pili.
Kwa sababu kwanza umeisha.
Aha, siku ya sita. Siku ya sita. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Asante, thank you. Nataka tuangalie ya kwamba Mungu alifanya hivi vyote na akavihifadhi katika bustani ya Edeni. Why? Kila kitu kipatikane hapo. Na anasema kila mche utoao mbegu kitakuwa ndio chakula chenu na cha wanyama wote wanaoenda juu ya nchi, na chakula cha ndege waendao angani, na wale wanyama wanaotambaa juu ya nchi. Kitakuwa ndio chakula chao na chakula chenu. Nilishangaa juzi mwalimu wangu akiniambia kwamba mbegu zote na miti yote yenye miba ni chakula cha mwanadamu, tena dawa zote ambazo ni kali ambazo zinaponya yale magonjwa makali makali zinatoka katika ile miti ambayo iko na michongoma, iko na miba. Because nafikiri hiyo miba huwa ina protect huo mtu. Ni dawa huyo mtu mwenyewe. Ni dawa. Na unaweza fanya exercise lakini usije kuwa mganga. Ya ufanye exercise experiment lakini usije ukawa nini? Mganga. Ile miti iko protected, well protected. Hata hapo ukiangalia kuna mti uko pale mrefu hivi lakini umejaa miba kila mahali. Ule mti ni dawa katika ile forest kwa pale. Na ndio chakula cha mwanadamu. Why? Mungu alifanya hivyo ili mwanadamu akawe na kila kitu ambacho anakihitaji. Asiwe amepungukiwa. Na tunapungukiwa sana. Tunapungukiwa sana. Juzi tulikuwa tukiongea mimi na huyu ndugu na wengine, huyu ndugu wa media, kwamba hawa wanyama msituni wakigonjeka ni kama wao wanafunga, hawali chakula. Sababu kuna mahali walikosea kula chakula, anakifungia ali mpaka apone ndio arudi ale. Daktari akarudi akasema kwamba sasa kama amegonjeka mpaka hana appetite atakula namna gani? Ndiyo, pia ni mfano mzuri. Lakini miche ambayo inatoa mbegu ndio chakula cha mwanadamu, cha wanyama na cha ndege wa angani. Chapter 2 verse 8.
Chapter 2 verse 8 nasema,
Aha.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Ngoja. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa upande wa mashariki Wa Edeni.
mashariki wa Edeni.
Akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni. Nataka tuelewane. Opposite ya mashariki ni upande gani? Magharibi ni upande gani? Upande jua linazamia. Mashariki ni upande gani? Kwenye jua linachomozea. Tuelewane. Nyota njema huonekana wakati gani? Bwana asifiwe. Nyota njema huonekana saa ngapi? Asubuhi. Na ndio kwenye mashariki. Mashariki. Tunaenda vizuri? Context iko sawa? Sasa katika upande wa mashariki kwenye jua linachomozea ndiko Mungu alikoweka bustani. Tunaelewana? Upande wa mashariki? Mashariki. Endelea.
Verse 9 nasema,
Tunaenda mpaka verse 17. Aha.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti
Aha.
na naotamanika kwa macho na kufaa kwa kila kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi
Aha. Aha. wa mema na mabaya.
Mabaya.
Ehe.
Verse 10.
Ehe.
Ukatoka mto katika Edeni. Rudia. Ukatoka mti katika Edeni wa Mto katika
Mto. Ukatoka mto katika bustani ya Edeni wa kunyunyizia maji.
Kutilia bustani maji.
Ehe.
Na kutokea hapo ukagawanyika
Ehe. Wa kwanza vinne.
kuwa vichwa Vichwa vinne.
Ehe.
11 anasema jina la ni Pishoni,
Ehe. Wa kwanza Pishoni. Ehe. Jina la pili?
Ndio unaozunguka nchi yote ya
Ehe. Havila.
Havila,
Huko ndiko kwenye dhahabu safi sana. Endelea.
Ambapo kuna dhahabu.
Ehe.
12. Na dhahabu ya nchi ile njema,
Ni njema.
Huko kuna bedola na vito shahamu.
Ehe. Huko kuna bedola na vito shamu.
Shohamu.
Shoamu. Endelea.
Na jina la mto wa pili Gihoni, Ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi.
Ehe. Ni Gihoni. Endelea. Ya Kushi. Endelea.
14.
Ehe.
Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli,
Dekel.
Ndio unaopita mbele ya Ashuru.
Ehe.
Na mto wa nne ni Frati.
Frat.
Frati.
Frat. Ehe.
15 nasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Aliyemfanya Adam sasa.
Akamweka katika bustani ya Edeni
Unaona? Endelea.
Ailime na kuitunza.
Ailime na kuitunza.
16.
Ehe.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani
Ehe. Waweza kula. Ehe. Walakini matunda
Walakini ya mti wa ujuzi
wa mema na mabaya usiale,
kwa maana
siku utakapokula hakika
matunda ya mti huo utakufa
hakika hakika. Tosha. Umemaliza 17.
Yeah.
Thank you. Keti. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitengeneza bustani katika mashariki ya Edeni na akamchukua huyo mtu akamweka hapo, alafu akatokezea mto mmoja katikati yake. Huo mto ndio ukarudi ukagawanyika ikawa mito minne, na mto wa kwanza kule unakozungukia kuna dhahabu safi tena sana njema, na kuna mwingine wazungukia Kushi, na kuna mwingine wazungukia kwingine, kuna mwingine wazungukia kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikuulize, hiyo mito haikuwa na samaki? Nauliza, hiyo mito haikuwa na samaki?
Yes, walikuwa.
Samaki ni dawa ama si dawa? Nauliza, samaki ni dawa ama si dawa? Ni dawa.
Ni dawa.
Samaki ni dawa, ni chakula pia. Na aliwaekea pale ili wale samaki ni dawa. Je, maandiko anasemaje? Anasema kukachipuza kila mti unaotamanika kwa kuliwa, si ndivyo? Mti yote ambayo ina mbegu, ina miche, yaani miche yote ambayo ina mbegu, ina miba, ni chakula cha wanyama, ni chakula cha wanadamu wanaotambaa, wanaoenda juu ya anga. Na je, mwanadamu akitaka kuogelea alikuwa atakosa mahali pa kuogelea? Hebu tuende pamoja tafadhali. Mwanadamu alikuwa akitaka kuogelea, alikuwa atakosa kuogelea?
Hatakosa mahali.
Hatakosa mahali pa kuogelea. Kwa hivyo swimming pool ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi?
Ilikuwa kabla.
Si ilikuwepo? Na alikuwa akisikia njaa, akimaliza kuogelea atoke akule matunda.
Taja matunda mazuri ambayo unaona ni mazuri kwa kuliwa, taja. Embe ilikuwa hapo. Taja ingine. Taja tu ingine. Avocado zilikuwa hapo. Taja tunda lingine. Ha? Watermelon zilikuwa hapo. Taja ingine. Mapera yalikuwa hapo, avocado zilikuwa hapo. Taja ingine. Pineapple zilikuwa hapo. Hata lile tunda. Bwana asifiwe. Hata lile ni tunda lipi hilo? Ni tunda lipi lile walioambiwa kwamba wasilile, wakila watakufa hakika, lilikuwa hapo. Na mwanadamu akaona hivi vizuri vyote havina mpango, akarudi tena akafuatilia lile tunda ambalo aliambiwa usile, na ukila hakika utakufa. Akala. Alipokula, Mungu akamwondoa haraka katika bustani. Maana kama angelikaa pale katika ile bustani, unajua kile kingetokea, si ashakula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na aliambiwa siku utakula utakufa hakika. Alipokula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, alipokula akamaliza, Mungu akaja akamwondoa tayari. Na alipomuondoa akamweka nje ya bustani. Nje ya bustani kulikuwa na mito. Nauliza, nje ya bustani kulikuwa na mito? Eh? Mito ilikuwa ndani ya bustani ya Eden, na nje ya bustani kulikuwa na mito? Kulikuwa hakuna. Kwani hapa kuna mito? Hapa sasa kuna mito hapa nje? Nauliza, kuna mito hapa nje? Hakuna. Walitolewa. Kuna matunda huko nje? Hakuna, mpaka upande na utie maji na upige dawa. Mwanadamu akaondolewa. Unajua ni kwa nini Mungu alimuondoa? Alimuondoa kwa sababu alikuwa ameweka miti mingapi? Miwili. Mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya, mti mwingine wa uzima. Sasa huu mti wa uzima walikuwa wakule wote, na hii miti ingine ya uzima walikuwa wakule, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya walikuwa wasile, na ndio ilikuwa katikati ya bustani. Kama Mungu angewaacha kidogo, wamekula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ambao walikuwa hakika watakufa. Kama Mungu angewaacha wakule tunda la uzima, wangeishi milele katika dhambi. Hata Mungu angemtuma Yesu aje kuokoa, maana watu hawangelikufa, wangeliishi kabisa. Ungeona watu wanaishi hata saa hii, babu ya babu ya babu ya babu yako ya babu ya babu ya babu ya babu na mababu na mababu na mababu na mababu babu, wangelikuwa wako wengi hapa duniani. Hakuna mtu angelikuwa amekufa hata mmoja. Maana kama Mungu angewaacha baada ya kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambao walikuwa wakishakula hakika watakufa, kama Mungu angewaondoa wakule mti wa uzima, wangeishi na uzima, lakini katika dhambi. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasoma kuhusu prosperity, usisahau. Kama tunasoma kuhusu prosperity, tukiangalia hapa katika maandiko matakatifu, tunaona ya kwamba Mungu alimpa Adam kila kitu, hakuna kitu kilichompungukia. Na tumeona hapo juu ya kwamba kama unaamini ya kwamba uliumbwa na Mungu ambaye ni maskini, amen. Kama unaamini ya kwamba uliumbwa na Mungu ambaye ni maskini, ama kama unaamini kwamba wewe ni maskini, basi unaamini kwamba wewe ni maskini na aliyekuumba pia ni Mungu ambako ni maskini. Sijui kama tunaelewana. Nasema Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kama unaamini wewe ni maskini, wewe ni maskini na unaamini ya kwamba uliumbwa ni kwa Mungu ambako ni maskini, maskini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nauliza, nyinyi ni maskini ama nyinyi ni matajiri? Matajiri. Pigeni Yesu makofi. Ukiamini ya kwamba wewe ni tajiri Ni kumaanisha uliumbwa na Mungu ambaye ni tajiri. Tajiri. Na hakuna mtu ambaye ako na uhuru ya kusema kwamba vile wazazi wangu walikuwa ni maskini, mimi ni maskini kwa sababu maroho ya umaskini yako kwetu. Hakuna maroho ya umaskini. Umaskini ni akili yako na mawazo yako. Jumapili tulisoma kwamba utakachopanda ndio utafanya nini? Utavuna. Hebu nikuulize, hapa nje pote upande sukuma, utakosa kuuzia watu wote sukuma? Nauliza, hapa nje pote upande sukuma, utakosa kuuzia watu wote sukuma? Utawauzia, ni pesa ama si pesa? Halafu unasema hakuna pesa. Halafu unasema hakuna pesa. Nenda tu hapa Sabaki. Enda upande mchicha hapo kando ya Sabaki, nini ni Sabaki Bridge ama Sabaki River? Sabaki River. Panda mchicha mzuri na uweke maji. Utakosa kuuzia watu hii Malindi mchicha? Nauliza, utakosa kuuzia mchicha? Hautawauzia. Wewe ni maskini? Wewe si maskini. Umaskini ni akili yako na mawazo yako. Kile unawaza ndio vile utakavyobaki. Ukiwaza wewe ni maskini, hata kama Mungu kale kalikokuumba nako ni nani? Maskini. Ndio vile akili yako inakwambia. Ukiwaza wewe ni tajiri, Mungu aliyekuumba na yeye ni tajiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku moja tulikuwa tumeenda Mpeketoni, maeneo ambayo yanaitwa Sendemche. Sendemche, sijui kama mnakujua kule. Kumeandikwa Sendemche Mpeketoni, kabla wiki hapo ndani tulikuwa tumeenda mazishi. Na tulipokuwa tumeenda kule mazishini, kabla ibada ianze, kuna ndugu mmoja ambaye ana mwili mkubwa kidogo kunishinda, na rafiki yangu sana kwa Mpeketoni hata saa hii, I think. Akawa yeye ameenda pale kwa vyombo, anataka aanze kuimba praise and worship, maana anaona wanachelewa kuanzisha. Akataka microphone, lakini kila mmoja ameshika microphone amezuia, na wale wote wamezuia ni wembamba wembamba, na yeye ni mtu mzima. Akashika microphone mmoja, ilikuwa na dada mmoja mwembamba sana kwa shinda wote, akasema watu wembamba hawatauona ufalme wa mbinguni, maana Mungu wetu ni mkuu na sisi ni wakuu. Katika jina la Yesu tunaanza kuimba. Na akashika microphone. Unajua yule mwenye alikuwa ameshika ni mwembamba, akaona aibu, akafanya nini? Akawacha. Sijasema mkwe wa nono. Sijasema mkwe wa nono, lakini Mungu wetu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mkuu, ni mkuu. Na sisi tunapaswa kuwa wakuu, si katika uhodari wa kufanya mambo ya dunia, lakini katika uhodari wa kutumikia Mungu na kufanya mapenzi yake. Tunapokuwa wakuu na kujiona wakuu, tutafanya mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasemaje nikimalizia? Yanasema wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Narudia, maandiko yanasema wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Je, wewe unadhamiria kufanya mambo makubwa? Mungu wako ni mkuu. Kama udhamirii kufanya mambo makubwa, Mungu wako ni mdogo. Kuna watu huona mambo makubwa wakayakimbia, wakatoroka, wakatoroka. Tusiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mwaka wa 1989, sikiza kisa nikupe nikimalizia. Nilienda nyumbani kwetu na nikaamua kuchimba kisima. So tukasaidiana na makazini zangu kuchimba kisima, tukafika futi 8. Wakasema hapa tunaona unyevu unyevu kama maji, kwa hivyo sisi hapa tutaendelea. Unajua kule kwetu watu wako na dhana ya kwamba ukichimba chini utaguza mnyama ambaye anaitwa mkunga. Unaona? So wakasema hapa kuna unyevu unyevu, kwa sababu tutamgusa hapa, alafu tutatingishika kote huku tuzame. Kaambia nyinyi wajinga tu nyinyi kama uko wewe. Nikaingia ndani mimi nikaanza kuchimba. Nikachimba ile futi moja, nikachimba, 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 nikawapatia mchanga wakivuta juu. Na mfikiri mnaelewa hiyo scenario, wakivuta juu. Nilipokuwa naenda futi ya pili, kuna ile jembe ambalo huku ni shoka na huku linadunga. Nikafanya hivi. Kufanya hivi, Kudunga ikaenda direct. Kufanya hivi, maji karuka, hata wale walikuwa pale juu wakaoshwa na maji. Ndio nao kile kilitokea, walikimbia wote wakasema, kwisha, ametoboa mkunga, kwisha, ametoboa mkunga. Huyo samaki anaitwa mkunga. Nafikiri tunaelewana, maana ni watu waoga na kufanya mambo makubwa. Tuamue kufanya mambo makubwa, tuamue kuexplore, tuamue kulipuka, tuamue kufanya mambo mpaka watu wakiangalia wanasema haya ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si unafanya mambo hata watu wakisikia wanaogopa, wanasema hii ni mambo gani? Fanya jambo ambalo watu watashtuka, washangae, ni nani amefanya? Wakija kuangalia ni Boniface, wanauliza ni Boniface amefanya hii? Hapana, siamini, kwa sababu umefanya jambo kubwa, umetenda tendo. Mungu amani awabariki sana.